Utalii wa ndani.
Tanzania, yeah. Utalii wa ndani.
Utalii wa ndani.
Safari ya utalii bado imejikita eneo hili la ukanda wa Pwani. Nikukumbushe tu kidogo, wiki iliyopita tulikuwa Bagamoyo, eneo la Kaole, kwenye magofu ya Kaole, ambapo tuliangalia vivutio ambavyo vipo na tukakuhabarisha wewe Mtanzania mgeni, lazima ukifika Bagamoyo basi ufike eneo la Kaole. Kuna maajabu mengi ikiwemo mbuyu ambao ukiuzunguka unaongeza siku zako za kuishi, lakini kuna kaburi la wapendanao na kaburi la Sharifu. Kwenye mwenye imani wanasema kwamba ukiomba haja zako pale zinatimia na zinaweza kutatuliwa. Lakini pia mbali na makaburi hayo kuna visima vya maji ya baraka. Kuna kisima ambacho kipo msikiti wa karne ya 13 na kuna kisima kipo karne ya 15. Visima hivi vyote vina maji ambayo maji yake abadani hayawezi kukauka, lakini waweza kuyatumia kwa kunywa, waweza kuyatumia kwa kuoga na kuweka nia yako ili mambo yako yatatuliwe. Ambapo leo upepo umebadilika, nikasema hapana, baada ya Bagamoyo lazima nije hapa Kisarawe, mkoa wa Pwani, ambapo sehemu yoyote unayokwenda lazima ukutane na wenyeji wa eneo husika. Nami bila ajizi nimefika Kisarawe na bishahodi nakaribishwa, na anayenikaribisha si mwingine ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe, Comrade Jokate Mwegelo, ndiye mwenyeji wangu eneo hili la Kisarawe, kwa sababu nataka kujua mengi kuhusiana na utalii wa ndani, mbali na mengi ya kimkakati ambayo tayari yameshafanywa tangu alipoingia madarakani, alipoteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuiwakilisha Kisarawe na wananchi wake. Kuna mengi ameyafanya ikiwemo katika swala zima la elimu, afya na mengineyo. Kwa upande wangu mimi nataka kujua mkakati wa Kisarawe katika kutangaza utalii wa ndani. Kisarawe wamejipanga vipi? Lakini pia nataka kufahamu neno hili la Kisarawe lina maana yoyote? Hayo ni kwa muktasari tu. Ukitaka kujua mengi, fuatana nami Samira Kiango kwenye utalii wa ndani. Na hii ni Channel 10. Twende pamoja. Karibu.
Salamu ya Kisarawe, salamu ya Pugu. Mama olangani kuwe, leo langani kuwe.
Nami tayari nipo na mwenyeji wangu ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Habari za muda huu Mheshimiwa?
Salama, karibu sana Kisarawe.
Mambo yanaenda Kisarawe?
Tunamshukuru Mungu.
Hongera sana.
Asante, hongereni pia.
Asante sana. Utalii wa ndani leo nimeamua kuja kukita kambi katika kutangaza utalii wa ndani kama ambavyo ikiwa kimojawapo kipaumbele cha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Nataka kufahamu kwanza kabla hatujakwenda kuangalia ni vipaumbele gani na vivutio gani ambavyo vipo katika mkoa huu wa Kisarawe. Nini hasa maana halisi ya neno hili Kisarawe, Mheshimiwa Jokate?
Kwenye wilaya yetu ya Kisarawe ambayo uko ndani ya mkoa wa Pwani, tuna utalii wa aina nyingi. Tuna utalii wa kwenye misitu, kwa maana tuna hifadhi nne za misitu, lakini hifadhi mbili ambazo zinajulikana zaidi ni za Pugu na Kazimzumbwi. Na hivi karibuni, kwa wale ambao hawana hii taarifa, inaenda kupandishwa hadhi.
Wow.
Inatoka kuwa hifadhi ya msitu na kuwa nature reserve, ambayo ni wanasema ni level ya mwisho kabisa ya uhifadhi duniani. Kwa hiyo mtu tu kokote duniani akisikia kwamba kuna sehemu fulani kuna nature reserve, yani anajua ni kitu cha kipekee sana.
Ndio.
Kwa hiyo anahamasika kwenda kuona nini kilichomo ndani, kwa sababu kuna ndege ambao hawapatikani maeneo yote duniani kutokana na ule uoto wa uasili ambao upo. Kwa hiyo sisi tunaona kuna utalii huo, lakini pia kuna utalii wa kiutamaduni, kwa maana ya tamaduni zetu za Kizaramo, ngoma zetu, vyakula vyetu, jinsi watu wanavyoishi. Huko nyuma kwa kuna issue za unyago na kadhalika, ambavyo ni tamaduni ambazo zilikuwepo ambazo watu wengi wanapenda kuona zilikuwa zinafanywaje. Lakini pia ukiangalia sisi tunaona kuna fursa pia ya uchongaji.
Misitu inaleta fursa ya kuchonga vinyago, na huku kuna eneo letu la Boga ambalo kuna wachongaji wazuri sana wa vinyago mbalimbali, ambapo sisi kwetu pia ni fursa ya kuonesha utamaduni na uwezo wa wasanii wetu katika kubuni masuala kama hayo. Kwa hiyo kwenye kitu ambacho sisi tumejadiliana, kwa sababu kwa eneo kubwa la Kisarawe ni kuna misitu zaidi, tumeona kwamba ni jinsi gani tunaweza tukaibua hii fursa ya kuwa na misitu, hifadhi za misitu, na ikawa ni kivutio cha kipekee kwa watu kufika na kurelax na kujionea utajiri wa maliasili ambao uko katika nchi yetu ya Tanzania kupitia wilaya yetu ya Kisarawe. Kitu ambacho tumekifanya, tumekaa na wenzetu TFS, tumekuwa na vikao vingi vya kutosha. Tumekubaliana kwamba tutatengeneza brochures za kutangaza, lakini pia sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kutengeneza business plan, mkakati wa kibiashara, mwongozo wa kibiashara wa jinsi gani ambavyo sasa tunataka kubadilisha hii hifadhi ikawa na miundombinu. Kama mtu anataka kufanya hiking, anataka kufanya trekking, anataka kupumzika ndani ya hifadhi, anataka kuja na familia yake kula, kuenjoy. Kuna mabwawa sasa hivi kwa mara ya kwanza tumeweza kutunza bwawa letu mwaka mzima, bwawa halijakauka. Sasa kuweka miundombinu, hata mtu anaweza kaendesha kiboti chake hivi wakapata faraja fulani hivi na wakaenjoy mazingira ya Kitanzania. Lakini pia tumekubaliana kwa sababu tulikuwa na wenzetu, kama kwa taarifa nyingine tu, barabara ya kutoka Dar es Salaam City Center mpaka kufika kwenye hifadhi ya sasa hivi ambayo imetangazwa ni hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere, ambako pia kuna mradi wa bwawa la Nyerere, ni takriban kilomita 185. Yes, kwa maana Dar es Salaam mpaka hapa ni kilomita 80, lakini hapa mpaka kule takriban kilomita 150 mpaka 155. Kwa hiyo hii imekuwa ni fursa kwa sababu imekuwa ni njia fupi zaidi ya kufika kwenye mradi wetu wa bwawa la Nyerere, lakini pia ya kufika kwenye hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere ukilinganisha na kupitia Morogoro ama kupitia Rufiji. Kwa hiyo na barabara hii tuliongea na wenzetu wa TANROADS, waliweza kuitengeneza angalau iweze kupitika, kuifungua kwa maana kuanzia Novemba iliyopita, mwaka uliopita, mwaka 2018. Na kuanzia mwaka jana sasa, katika kipindi ambacho hakuna mvua nyingi, tumeona tunapata waongoza watalii takriban 70, 50 mpaka 100, kitu ambacho hakikuwepo kabisa. Hakikuwepo kabisa kwenye wilaya yetu ya Kisarawe. Kwa sisi pia tukaona hiyo ni fursa, na fursa hiyo tunaigeuzaje iwe fursa? Tukakaa na wenzetu waongoza utalii wa Southern Circuit huku utalii kusini, tukaambia kwamba tutatengeneza centers, kwa maana hata mamalishe wetu yale vyakula vya kiasili waweze kuwauzia hao watalii, waweze kuwa na sehemu, vituo ambavyo wanapumzika, wanapiga picha mandhari, lakini wanapata chakula, na pia hao wachunga vinyago wetu pia wanapata fursa ya kuuza bidhaa zao. Lakini pia kwa sababu ni wadau wa muhimu, wakasema kwamba wao wanapenda kuleta huku watalii wale, kuna watalii ambao wanafanya day trips. Umeona, wanakaa kwenye vikao Dar es Salaam, lakini hawana muda mwingi wa kutalii, hawana muda mwingi wa kukaa nchini. Kwa hiyo kufanya day trips, wanaingia Kisarawe asubuhi, wanajionea utamaduni wa Kitanzania, wanatalii na wanarudi pengine usiku hotelini, wanaondoka, wanaendelea na shughuli zao zingine. Kwa hiyo kwenye hilo tukasema basi kuna umuhimu wa kuanza kuwapa mafunzo vijana wetu ili waweze kuinyakua, kuikamata fursa ipasavyo. Kwa hiyo tumekubaliana na wenzetu wa TFS kwamba tutatoa mafunzo kwa kuanzia kwa vijana 100, na mpaka wiki mbili zilizopita tulikuwa tushaandikisha vijana 71, na tutashirikiana pia na chuo cha utalii, chuo cha taifa cha utalii, National College of Tourism, ambao watatoa hayo mafunzo kwa sababu wao wako certified na wanajulikana, ni taasisi ya kiserikali. Kwa hiyo wamekubali kuungana na sisi katika kuibua watu ambao kweli sasa wanaweza wakawa wadau wakubwa wa kutoka hapa hapa Kisarawe, kwa sababu hizi fursa hatutaki hao wa Kisarawe ziwapite. Tunasema sisi kama serikali ya wilaya tunatengeneza njia, lakini tunataka hii njia ianze kupitwa na wana Kisarawe wenyewe. Lakini ili waweze kuipita wenyewe lazima tuwaandae. Sasa jinsi ya kuandaa ndio kama hivi. Kwa hiyo kutakuwa kuna hayo mafunzo ambayo tutatoa kwa vijana wetu.
Okay, lakini sasa kumekuwa na mawazo kwamba mimi nikitaka kwenda labda holiday mpaka niwe na hela nyingi, labda nijikusanye. Na tunataka tutangaze utalii wetu wa ndani kwanza sisi, lakini pia hata kwa wageni. Kwa Mtanzania ambaye anatamani kufanya utalii wa ndani, unamwambia nini ili aweze kuja hapa Kisarawe?
Kwa bahati nzuri baada ya kuanza sasa kuitangaza ili eneo letu kwa mfano la Pugu Hills polepole, vijana wengi wanajiorganize. Yaani inanipa faraja kubwa sana. Yaani nilipata mpaka vijana hawa women police wetu wa Kisarawe walijiorganize wakaenda. Sijui tunapata makundi mengi sana vijana wanajiorganize wenyewe, wanakwenda na wanaenjoy. Kwa hiyo hiyo inakiashiria kwamba haichukui hela nyingi, ni utayari tu, ni utamaduni.
Ni lazima tutengeneze utamaduni, na utamaduni unatengenezwa kwa kutoa hamasa. Na nadhani wakiona viongozi vijana wanahamasisha masuala ya utalii, na wao wanavutiwa zaidi. Mimi nakwambia, nadhani tumesema katika kipindi cha mwaka huu tupata watalii ambao wanaingia nadhani zaidi ya 1000 ambao huko nyuma ilikuwa haipo. Na tunaamini tukiendelea kuboresha miundombinu tutapata wengi zaidi, na wengi watakuwa ni vijana. Yaani vijana siku hizi mimi nawapenda, yaani wanapenda sana vya nyumbani. Yaani tulikuja hapa, vijana wanakuja hapa wanapiga picha kwenye bango, wanaingia kule, vijana 20 wanajiorganize, wanakula kwenye msitu, wanatembea. Kwa hiyo sisi kazi yetu kama serikali ni kutengeneza ile miundombinu sasa iwe vizuri zaidi, ili kuwavutia Watanzania wenyewe waone fahari kufanya utalii kwenye nchi yao.
Okay. Rai yako ni nini kwa serikali ambayo na yenyewe pia inatilia mkazo utalii wa ndani?
Mimi rai yangu ni tuendelee kushauriana na kusimamia yale ambayo tunashauriana. Sisi kama wilaya ya Kisarawe, kusema ukweli, nadhani tumeonesha nia ya dhati ya kutaka kulibadilisha eneo letu liwe eneo la kiutalii. Na kama umeona hiyo mipango yetu ambayo tumeitoa ni mipango ya awali, lakini kuna mambo mengi makubwa yanakuja. Kwa mfano, waongoza utalii wamenihakikishia mkuu wa wilaya kwa jinsi ambavyo umetuheshimu, kwa sababu ni watu ambao hawaitwagi na viongozi.
Sio rahisi.
Mara nyingi wanadili na wale wafanyabiashara, wale tour operators, lakini hawa mimi ndo naamini ndo primary, ni wadau wa msingi kabisa kwenye masuala ya utalii, kwa sababu wanakaa na wale watalii, wanajua feelings za watalii, wanajua watalii wanapenda nini, wao wanaweza kuwaelekeza mimi twendeni sehemu fulani.
Wakubwa wakubwa, yeah.
Kwa hiyo akasema mkuu, ndani ya huu mwaka mwingine unaofika utashangaa, utastaajabu kwa jinsi ambavyo tutakuletea watu wa utalii, wewe jiandae. Kwa hiyo sisi kama serikali ndo tunajiandaa, tunatengeneza local tour guides kupitia mafunzo, tunaboresha miundombinu katika maeneo yetu ya utalii, lakini pia tunaendelea kutengeneza hoteli.
Okay.
Tunahitaji hoteli Kisarawe, tunaendelea kutoa maeneo ambayo ni rafiki kwa watu kujenga hoteli, ili watalii basi wakifika hapo wawe na sehemu nzuri za kula, wawe na sehemu nzuri za kulala na kujihifadhi. Na sisi kama serikali commitment yetu ni hiyo na iko dhahiri.
Okay. Basi mimi nikushukuru sana mkuu wa wilaya Jokate, na wakati mwingine itakapobidi kuja kuangalia maendeleo haya ambayo umetuambia leo kupitia Utalii wa Ndani Channel 10, basi usisite kutupokea kama ambavyo leo umeweza kutupokea.
Asante. Mimi siwezi kusita kuwapokea kwa sababu ukiachana na waongoza utalii, media pia ni wadau wa msingi kabisa, kwa sababu bila nyinyi wananchi hawezi kufahamu. Nadhani hata waongoza utalii wamefika, nyinyi pia Channel 10 mlishiriki na mkavutiwa, ndio maana mmerudi tena kufanya sasa documentation ambayo kidogo itakuwa ina mapana yake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na naomba pia msituchoke katika kila hatua ambayo tutakuwa tunaendelea, tuwe pamoja ili Watanzania waweze kujua kwamba serikali yao iko kazini na tunatekeleza.
Asante sana.
Naitwa Ida Njaidi, ukipenda Mama Patrick Kanumba. Usikose kuangalia kipindi cha Utalii wa Ndani kupitia Channel 10. Asante.
Utalii wa ndani.
Mtazamaji wa Utalii wa Ndani kupitia Channel 10, umetoka kumsikiliza mkuu wa wilaya ya Kisarawe akitupa tu kwa muktasari kuhusiana na utalii wa ndani ambao unafanywa eneo hili la Kisarawe na mpango mkakati katika kutangaza utalii wa ndani. Na sasa nipo katika barabara hii ya Kisarawe Pugu, ambapo safari hii inaelekea katika kuangalia vivutio ambavyo vipo na tumekabidhiwa mwenyeji. Hawa si wengine ni wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS, ambao watatuongoza. Tutakwenda kushuhudia ni vivutio gani ambavyo vipo na vipaumbele ambavyo kupitia TFS wenyewe wamejipanga vipi katika kutangaza utalii wa ndani. Mimi ni Samira Kiango, bado upo na mimi na nakuomba tusafiri pamoja mpaka tamati ya kipindi hiki cha utalii wa ndani kutoka hapa Channel 10.
Salamu ya Kisarawe, salamu ya Pugu.
Hatimaye tumefika eneo hili la Kinyanyiko Campsite, eneo hili la Kisarawe, tukitokea kwa mkuu wa mkoa wa Kisarawe, na tayari tumepata baraka zote na tuko sehemu salama, lakini pia nipo na kaimu meneja wa misitu Tanzania Bonaventura Mosha ambaye ndio mwenyeji wangu. Habari za muda huu?
Salama kabisa. Habari za leo?
Mambo yanaendaje hapa?
Mambo yako poa sana.
Yapo poa eh?
Poa.
Yapo poa kabisa eh?
Poa kabisa.
Haya, msikilizaji wa Utalii wa Ndani Channel 10, Samira Kiango bado nipo na wewe. Na eneo hili la Kinyanyiko Campsite ni moja ya vivutio katika mkoa huu wa Kisarawe, mkoa wa Pwani. Mimi nimefika hapa, hata wewe ukiangalia naona mazingira ni yamepoa, sijapata bado mshawasha, na nataka sasa kufahamu kwa nini hali hii ya utulivu imetawala.
eneo hili la Kinyanyiko Campsite, Mr. Bonaventura Mosha.
Yeah. Nashukuru sana, naomba nijitambulishe kwa majina. Naitwa Bonaventura Abraham Mosha, ni kaimu meneja wa misitu wilaya ya Kisarawe. Niko chini ya wakala wa huduma za misitu Tanzania. Ya, naomba tu nielezee kwa kujibu kwanza swali lako kwamba mbona pamepoa sana, kwamba naomba pafahamu hapa panaitwa Kinyanyiko Camping Site. Ni eneo ambalo huwa linatumika mara kwa mara na wale wageni wanaopenda kuja kupumzika hapa. Ni eneo ambao watu wengi wanapenda kuja kufanya pikniki, maharusi wanapenda kuja kupumzika, watu tofauti, wazungu na watu wengine, watu wageni kutoka nje huwa wanapenda kuja kupumzika hapa. Kwa kipindi cha hivi karibuni wamekuwa ni wageni sana wengi wamekuja hapa, na hivi karibuni palikuwa na wageni kutoka kanisa la Wasabato walikuja hapa na wamekempu kwa muda wa siku 3. Kwa hiyo eneo hili huwa linatumika sana, linakuwa bize hususan kwa kipindi mwishoni mwa mwezi na hata mwanzoni mwa mwezi huwa wanakuwa wengi. Na nafikiri hilo nani swali lako la kuanzia naomba nilijibu hivyo. Lakini tafadhali naomba pia niingie kwa uhalisia wa eneo letu hili na nielezee vivutio ambavyo vipo katika hifadhi yetu ya Pugu.
Karibu sana Bwana Bonaventura.
Asante sana. Mimi naomba nielezee historia fupi ya hifadhi yetu ya Pugu. Kwanza, Pugu ni msitu ambao umehifadhiwa na wakoloni tangu mwaka 1947. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 7 mwaka 1947. Ni eneo lenye ukubwa wa hekta 2124, kitu kama hicho. Na lina mzunguko wa huu mzunguko wake, mpaka wake una mzunguko wa kilomita 28. Kiuhalisia eneo hili mwanzoni lilipopimwa lilikuwa chini ya Tanganyika Forest Reserves. Lakini baada ya historia kubadilika ikaingia chini ya FBD. Wakati ule ilikuwa tunasema kwamba ni Forest and Beekeeping Division. Lakini baada ya mabadiliko ya mwaka 2010 hadi mwaka 2012 eneo hili likaingizwa katika usimamizi kamilifu wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ambayo tunasema TFS. Na TFS ni abbreviation ya maneno kwamba Tanzania Forest Services Agency, ndio maana ya TFS. Ni neno la Kiingereza. Sasa eneo hili ni eneo ambalo lina vivutio vingi sana. Kwanza, kivutio cha kwanza ambacho tunasema kwamba ni faida ile ambayo ya kushikika ni eneo ambalo lina bwawa. Kuna bwawa moja kubwa sana zuri tunasema Minaki Dam.
Minaki Dam.
Minaki Dam. Kuna camping site zipo, kuna bamboo camping site, na hapa tulipo panaitwa Kinyanyiko camping site. Hali kadhalika kuna maeneo mengi yenye ndege wengi wa kuvutia katika eneo hili. Wako aina ndege wengi wa aina tofauti tofauti. Kuna aina nyingi sana za mimea hapa, na mimea ambayo imeshafanyiwa utafiti mpaka sasa hivi ni mimea iko 6. Lakini pia tunaweza tukaangalia pia wanyama. Kuna wanyama kwa mfano wale digidigi, kitaalamu tunasema ni Modoquin kiriki.
Ah, Modoquin.
Modoquin kiriki.
Modoquin Kirki.
Kiriki ni jina la Kiitalia, ni digidigi.
Digidigi. Italiano ndio.
Yeah, ni Italian words.
Yeah.
Pia eneo hili lina mimea kama nilivyosema, kuna bafia ambayo ni bafia kiriki, pia ni miti hiyo na mimea tofauti tofauti. Kama mnasikia mipugupugu, neno pugu limetokana na hiyo miti ambayo ilikuwa inaitwa mipugupugu.
Ah, ipo hapo.
Ipo katika maeneo haya.
Tunaweza tukaona mpugupugu.
Mpugupugu tutauona baadaye baada ya kutoka kwenye eneo hili la camp.
Ah.
Tutapandisha kwenye eneo ambalo ni kwenye view tower tutaona. Hali kadhalika eneo hili lina eneo la tunasema mapango ya popo. Kwa hiyo tutafika leo hii tuende kuona mapopo, kutakuwepo na eneo la mapopo.
Popo hao. Wow.
Pia eneo hili lina nature trails. Kuna eneo lile ambao watu wanapenda kutembea kuona uasilia wa eneo na uoto wa asili na aina ya mimea tofauti tofauti iliyopo katika eneo hili. Eneo hili kiuhalisia kuna maeneo ambayo yameshaanza kuboreshwa. Kwa mfano hapa tulipo tuna makusudio ya kuweka kama recreation room ambayo itakuwepo na facility zote kwa ajili ya wale wageni wanaokuja. Tutakuwepo na matangazo, tutakuwepo na brochures na matangazo tofauti tofauti. Pia tumeandaa eneo ambalo liko juu kabisa ambayo tunasema ndio nani view tower. Ipo inaandaliwa na tutafika tutaenda kuona. Malengo na madhumuni kwamba ni kuweka vivutio, angalau mtu akiwepo kule kwenye view tower anaweza kuona msitu wenyewe na pia kuona mji wote wa Dar es Salaam.
Eneo lote.
Kwa Kwa hiyo kuna maeneo mengi tofauti ambayo leo hii tutafanikiwa kwenda kuona, na naomba pia niongezee kwamba katika maelezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Jokate alizungumzia uendelezaji wa misitu iliyozunguka eneo hili. Madhumuni makubwa ili eneo au misitu ambayo inazunguka Dar es Salaam ni misitu ile ambayo tunasema kwamba sasa hivi ni carbon sinking forest. Wanasema kwamba ni sehemu ambayo ni mapafu ya Dar es Salaam. Uchafu wote ambao unazalishwa Dar es Salaam mapafu yake yako hapa. Kwa maana nzuri kwamba kaboni yote inachukuliwa na kutumika kama chakula cha mimea, lakini wakati huo tunapata oxygen na hewa nzuri kutoka kwenye hii misitu ambayo inazunguka hivi. Na katika wilaya, naomba nichukue fursa hii kusema kwamba wilaya ya Kisarawe na hifadhi ziko nne. Hifadhi ya kwanza ni mojawapo hii Pugu, kuna nyingine Kazimzumbwi, kuna Ruvu South Forest Reserve na sehemu moja inaitwa Masaganya ambayo pia ni reserve. Hiyo ni misitu ambayo ipo karibu sana na jiji la Dar es Salaam. Pamoja na masuala mengine ya mimea na mabadiliko ya tabia nchi, lakini misitu imebakia kuwa ya kijani licha ya changamoto ambazo unazokutana nazo. Dar es Salaam ujue kwamba ndio jiji ambalo linakuwa kwa haraka sana. Kwa hiyo mahitaji ya mazao ya misitu ni makubwa sana. Watu wanahitaji mkaa mwingi sana kwa ajili ya Dar es Salaam, watu wanahitaji fito, watu wanahitaji mbao yote. Kwa hiyo ndio tunakutana na changamoto kwa sababu ya kukua pia kwa jiji la Dar es Salaam. Zaidi ya yote kwamba hali ya uchumi ya ndugu zetu hapo wanaangalia mbinu mbadala ya kujipatia kipato kwa haraka ni kukimbia pori. Kwa hiyo sasa hizo ndio changamoto tunazokutana nazo, pamoja na mambo mengine kwamba hifadhi yetu bado tunaweka mkakati na mpango madhubuti wa kusimamia hii misitu kwa kuzingatia zile sheria za sheria namba 14 ya mwaka 2002 ambayo inazungumzia kwenye kile kifungu cha 26 kinaelezea mambo mengi sana, shughuli zile za msingi kwamba zinazostahili kufanyika na zisizotakiwa kufanyika katika hifadhi zetu. Kwa hiyo misingi yetu kwamba na sisi pia kama wataalamu lazima tunasimamia maeneo hayo ya sheria na kuangalia kuboreshwa kwa hii misitu kwa ajili ya manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Maji wa utalii wa ndani, umetoka kumsikiliza ndugu yetu Bonaventura Mosha ambaye ni kaimu misitu wa hapa eneo hili la Pugu, na hapa tuko katika kempu ya Kinyanyiko Campsiting. Kama ambavyo umetoka kusikiliza historia fupi kabisa kuhusiana na kempu hii na vitu ambavyo vipo vya kitalii, lakini mimi nataka kufahamu hao ndege ambao wapo. Je, tunaweza kuwaona ndege hawa Bwana Bonaventura, lakini pia aina ya misitu ambayo umenitajia jina la Pugupugu limetokana na mojawapo ya msitu ambao upo eneo hili la Kinyanyiko Campsiting.
Ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa swali lako zuri. Kama unavyoona mandhari hii, hii mandhari ina, kama tulivyosema, ina mimea tofauti tofauti, na mojawapo ya mmea ambao uko hapa, kuna mti mmoja unaitwa mpugupugu, ndio asili ya jina la Pugu. Kwa hiyo hiyo mpugupugu ni mimea ambayo ipo katika eneo hili, na hali kadhalika kuna ndege wa aina tofauti tofauti, wako wengi, na nafikiri mheshimiwa nani mtangazaji, ndugu mtangazaji, unasikia hata ndege wanaolia na wasikiliza kwa mbali kwa sauti.
Nasikia sauti ya
Kwa hiyo kuna hao ndege, pia kuna vipepeo wengine kama wale unaoona wanaoruka kule, unaona vipepeo, na wewe kuna sehemu ambao vipepeo hawa wako wengi sana.
naona vipepeo
Kwa hiyo yani wengine wanaruka, nafikiri unaweza kuona wako wengi katika mazingira haya wako nani.
majina yao.
Kwa hiyo sasa kuna aina tofauti tofauti za mimea na kuna aina tofauti tofauti za ndege, kuna tofauti tofauti ya wanyama porini. Mojawapo niliyomtaja huyo dikidiki ambaye ni Modoki Kiki. Alafu pia kuna eneo ambalo tunaweza kukutana na nyani wengi sana. Kuna nyani ambao watakuwepo hususan kwenye maeneo karibu na bwawa letu kule, tutafanikiwa kuona leo nyani. Na kuna wale nyani wa aina tofauti, kuna wale nyani weusi, kuna nyani wale ambao tunasema ni kijivu wapo pia, na wale nani white, wanasema white colobus monkey wapo mazingira haya.
Kijivu. Okay.
Na kwa nini wanaitwa white? White ni kwa sababu kuna aina fulani ya nywele wanakuwa nazo, ndio maana tunaita white, wanaitwa mbega weupe. Ya, pia Zanzibar nafikiri mnafahamu wale mbega wekundu ambao wanasema ni red colobus monkey. Kwa hiyo hapa sisi wote sisi tuna wale weupe na kuna nyani wapo, kuna tumbili wako katika mazingira haya. Kwa hiyo kiuhalisia haya mazingira yanavutia. Kama unavyoona sehemu hii ukija hata mwenyewe unaweza kufurahia kukaa. Pana kivuli kizuri, pana hali ya hewa nzuri, Pametulia, na kipindi kila watu wengi wanakuja huku unaweza kufurahia.
Naona kumetulia.
Panakuwa na mahema na ofisi yetu inatoa tenti zinakuwepo hapa, na ofisi yetu inatoa hiyo ni huduma ya mahema tunayo pale ofisini, tunatoa kwa ajili angalau watu wavutike zaidi na mazingira yetu ya utalii.
Matenti. Nikitaka kuja mimi ni Mtanzania ambaye sasa hivi anaangalia utalii wa ndani eneo hili la Kinyanyiko Campsite ambapo umetupa mazingira ambayo yapo, lakini familia ikitaka kuja hapa ni kuna njia gani ambazo ama utaratibu upi Mtanzania mgeni ili aweze kuja katika eneo hili kupata burudani, kupata mapumziko mazuri, nini ambacho anatakiwa akifanye?
Tunapenda kuwakaribisha watu wote hapa, sio pagumu sana, kwa sababu ngoja nirudi nyuma kidogo. Swali lako ni zuri sana, nafurahi kwamba hata usafiri wa kutoka Dar es Salaam kuja hapa ni unatumia masaa machache sana. Kama imezidi sana haizidi masaa 2, ukitokea hata ukitoka labda Bagamoyo all the way hapa unatumia almost 3 hours umeshafika hapa na ukawa comfortable. Baada ya masaa 3 utakaokusudia kukaa hapa au zaidi, unaweza kurudi tena kwa Bagamoyo kwa urahisi kabisa. Na hapa ukitoka hapa na ni kwenda uwanja wa ndege, hata kama unamleta mgeni unatumia only 20 minutes kufika pale kwa driving gari ambayo inatembea. Katika mazingira yetu haya pia tunaweza kusema kwamba ni eneo ambalo huwa tunapenda tuambie wale wageni wote wanaokuja hapa watupe tu taarifa. Wakishatupa taarifa kwa simu na namba za simu tunakuwa tunawapa, na kuna kuwepo na wale matua guide, wale waongoza na ni watalii wanakuwa na contact zetu.
Utalii.
Wakisha wafanya mawasiliano na sisi, kuna malipo lazima huwa yanafanyika, na malipo yale yana utaratibu wake. Mengine yana range kati ya shilingi 5,000 hadi shilingi 15,000, na inategemea kuanzia watoto wadogo, kuna watoto wa shule, huwa tunatofautiana hizo bei kutegemeana na, kwa mfano akija wageni hawa kutoka nje ya nchi wana malipo yao, wale wakazi wa wenyeji wana malipo yao, na malipo yao ni yanawezekana ni kiasi kidogo sana, ni malipo madogo sana.
Naam, hii ndiyo Kinyanyiko Campsite na huyu ni Bwana Bonventura Mosha, kaimu meneja misitu kutoka TFS hapa Kisarawe. Na hili ni eneo la Pugu, na kama ambavyo nimekwambia, njoo utoe msongo wa mawazo, njoo utoe stress kwa gharama nafuu kabisa, bila kuwa na kufikiri nitakujaje, nitafikaje. Wewe njoo hapa Kinyanyiko Campsite kupitia wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS, basi utapata huduma bora na utaenjoy. Kama ni weekend, kama ni holiday, utapata mapumziko mazuri kabisa. Kama hujawahi kulala katika tenti, hapa hakuna nyumba. Utaratibu wa hapa ni unapumzika kwenye tenti, na nimeambiwa hakuna wanyama wakali zaidi ya digi digi ama Modi Queen Kirikiri kwa jina la Kitaliano, naambiwa hivyo. Haya, tunaendelea eneo jingine la utalii wa ndani nikiwa bado na mwenyeji wangu Bwana Bonaventura, na hii ni sehemu ndogo tu ya tour yetu kwa siku ya leo. Safari ndio kwanza imeanza. Bado upo nami Samira Kiango, nipo na kameramani wangu Ali Salum ama Sela Boy, lakini nipo na mwenyeji wetu ambaye ni mwakilishi wetu aliyesababisha haya yote ambayo unayaona wakati huu wa utalii wa ndani kutoka hapa Channel 10, si mwingine Bi Margaret Malisa.
Ulitakiwa uwe mwoga kule kwenye town, lakini hapa haona they are harmless.
Okay. Hawa ndio popo ambao tumetoka kuwazungumzia. Hawa ni popo ambao wanaishi humu miaka kwa miaka, lakini pia ndio sehemu ya utalii katika eneo hili. Sio?
Utalii wa ndani.